Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Mwitikio wa wananchi, wanachama pamoja na makada wa Chadema kuja kumpokea Mheshimiwa Tundu Lissu unayazungumziaje?
Labda kabla sijazungumzia mwitikio huu, mimi nilikuwa ni miongoni mwa wabunge ambao niliteuliwa na wabunge wenzangu kumpeleka Tundu Lissu Nairobi. Tulikuwa tumembeba mtu ambaye ni karibu amekufa. Tulipata challenges ndani ya ndege, damu zilikuwa haziendi mwilini, viti vilifumuka, oxygen ilikuwa haifanyi kazi vizuri. Sasa leo wanavyorudi, binafsi nina furaha iliyopitiliza kwa sababu tunarudi tukimuona ndugu yetu ambaye amepona, na mwitikio huu ni furaha ya Watanzania kumuona mtu anayempenda ambaye walihuzunika alivyonusurika kuuawa anarudi nyumbani kwenye nchi yake. Hiki ni kipimo tosha kwamba wananchi wanampenda sana.
Mwanzoni kulikuwa na katazo pale la kuingia huku kwenye uwanja wa ndege, lakini baadaye polisi wamerelax hilo katazo na wanachama wameweza kuingia. Labda unazungumziaje hiyo busara?
Kwanza ni kwa hatua ya sasa nilipongeze jeshi la polisi kwa sababu hatujaja kufanya fujo hapa, tumekuja kumpokea ndugu yetu. Kwa hiyo kwa hatua sasa nipongeze jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi kwa kulichukulia hili swala jinsi lilivyo, kwa sababu huyu ni ndugu yetu na ni kiongozi kama ambavyo vyama vingine, kwa mfano CCM walimpokea Dr. Mwinyi baada ya kuteuliwa kugombea urais Zanzibar, maelfu walienda kumpokea, na sisi ni kiongozi wetu, amepona kifo, amenusurika kifo, tumekuja kumpokea. Kwa hiyo kwa hatua sasa nipongeze jeshi la polisi kwa busara walioonyesha. Sijui hapo baadaye, lakini tunategemea kwamba ushirikiano huu na vile vile tuko katika kipindi cha majonzi, tumempoteza aliyekuwa rais wetu. Ni vizuri tukaendeleza utamaduni huu wa kuheshimiana, na sisi kama chama tumeahirisha vikao vya kamati kuu, baraza kuu na mkutano mkuu kupisha shughuli ya mazishi ya Mkapa, lakini vile vile hii swala ilishapangwa ratiba, ndio maana tumeamua kumpokea. Nadhani jeshi la polisi limefanya vizuri likiendelea kufanya hivi.
Na mwisho kabisa, unamzungumziaje Mheshimiwa Lissu mwenyewe kama mtu ambaye ametiania kutaka kuteuliwa na chama kuwania urais?
Mimi mwenyewe nilikuwa ni miongoni mwa watu tuliotiania, lakini baadaye mimi baada ya kushauriwa na wazee nikaondoka. Wamebaki watatu, yupo yeye, Nyarandu na Mairoz. Chance inaonekana kwamba ni kubwa kwake, lakini bado mimi kama kiongozi nawatakia kila laheri wote watatu, yoyote ambaye mkutano mkuu utaamua au jinsi ambavyo vikao vya chama vitakavyoamua, tutaungana naye kupeperusha bendera ya chama chetu.
Nakushukuru sana.
Subscribe Mwananchi Digital.